Mkuu wa wilaya ya Serengeti Dr. Vincent Mashinji ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi ya aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Morotonga Samuel Gasaya aliyefariki huko wilayani Serengeti na mazishi kufanyika wilayani Tarime katika kijiji cha Katare.
Poleni sana waombolezaji wote na wanafamilia kwa ujumla, pamoja na watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwa msiba wa ndugu yetu Mwalimu Gasaya. Mwalimu Gasaya alikuwa ni rafiki wa watu wengi sana, nikiwemo na mimi, na alipata fursa ya kutumia vipaji vyake ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia kuhakikisha kwamba wilaya yetu inaenda vizuri. Na mpaka sasa hivi niliposimama, yawezekana kuna watu wana majonzi zaidi yangu, lakini pia bado na majonzi na mambo mengi sana kichwani yanazunguka kuwaza ni kwa namna gani itaziba pengo lake, kwa sababu kuna kazi ambayo alikuwa nayo, alikuwa anaifanya na tulikuwa tunamtegemea sana na hatukuwa na mbadala. Na Mwenyezi Mungu ametupa changamoto na kutupima utayari wetu. Kwa kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa, tuendelee kumshukuru. Lakini hata niliyokuja nao watakiri kabisa kwamba kuondoka kwa Mwalimu Gasaya kumetutikisa ndani ya wilaya ya Serengeti.
Kisima cha Mafanikio tunayo huzuni kubwa kutokana na msiba mkubwa uliotupata wa mwanachama mwenzetu kwa kanda yetu ya Ziwa. Ni mwanachama wa pili kufa kifo cha ghafla. Hapo kila mwanadamu aliyoko mahali hapa tambua ya kwamba piga huwa garagaza, tuko safarini na kila mmoja yuko na usafiri wa kwake. Haijalishi utaugua ulazwe, lakini nakwambia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani ni chache sana, nazo zimejaa taabu nyingi. Hakuna wa kufuta neno taabu, zipo. Niseme kwa niaba ya KCM Taifa, sisi makao makuu yetu ni Dodoma. Gasaya alikuwa ni mwanachama wa KCM, mwanzilishi wa chama, anatambulika Tanzania nzima. Ni kiongozi aliyeingia bungeni akiwa na wanachama wa Kisima cha Mafanikio zaidi ya mara tatu. Ninamwongelea Gasaya aliyelala mahali hapa.
Kijana amelala, hatukuwa na ugomvi naye, ni mwema. Habari za wokovu ni Mungu mwenyewe. Niwaambie, wokovu ni Mungu mwenyewe. Kama atarithi uzima wa milele ni yeye Mungu mwenyewe, maana anasema baada ya kifo hukumu, wala huna nafasi tena ya kuzungumza. Kama mnaelewa watu wakuwa wanazungumza, umechelewa, kasome Biblia sawa sawa. Tumeelewana mpaka pale? Tumeelewana. Huo ni ujumbe ambao nauleta. Sasa niseme hivi, ni washukuru wakuu wa wilaya ni wachache. Msiba ukamkuta mkuu wa wilaya, wakati mwingine atatoa udhuru kwamba alipata dharura kwenda Bukoba, kwa hiyo hana nafasi ya kuja, nimekuja mwakilishi. Lakini msiba huo umepata DC mzima mzima yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa. Hata mimi sijui kama mkurugenzi siku moja atakuwepo kwenye msiba wangu. Mimi sijui. Mungu wetu awabariki kwa upendo wake. Upendo mlio, unajua hakuna mtu aliyozoea kifo. Kwa taarifa yako, hata mimi hapa sijazoea, maana kifo ni adui. Wale mnaozungumza eti kifo eti ni harusi, wewe nenda usome Biblia, acha kutokuelewa. Kifo ni adui na Yesu anakuja kukimaliza. Tega vizuri hiyo kitu.